Kutaka kuquit AU. Already Raila knows very well that he's not meant to be a king. Very true. Very true, very true.
Order, members, order, order. Please, please. We are very democratic parliament. Allow the person to air his own.
Very well. Raila Amolo Odinga is not meant to be a king. He is meant to be a king. 207, he won. He won. Alikalia hiyo kiti? Hakukalia. So Raila Amolo Odinga is not meant to be a king. He is just a king maker. So asha sense danger huko AU. Anajua hawezi shinda. And that's why anajaribu kusema ati naona Kenya vile inapelekwa na Ruto, kwa hivyo mimi naweza quit huko nikuje nitetee Wakenya. Alikuwa wapi vile tulikuwa maandamano huko akuja tutetee? Alikuwa wapi? Alienda kulala na government, alienda kulala na Ruto kwa tumbo yake ili afaidike. Sasa hizo Gen Z wamekufa, wengine wameumia. Raila is not meant to be a king na anajua hiyo. Na yeye hawezi pata, ataanguka. Sisi tuwezi taka aquit. Sisi tunataka Raila asimame, aanguke, akuje tu celebrate vile alicelebrate tukienda maandamano tukiuliwa. Na wacha niseme hivi, Raila already ashaandika, chama yake ya ODM iliandika barua jana, wakasema hao hawako kwa serikali, hao wanapigania wananchi. I think nyinyi wote mliona barua. Nyinyi mkiangalia Raila anapigania wananchi, anapigania wananchi, sio ni ukora? Sio ni ukora? Raila ni mkora. Raila anapigania tumbo yake. Mlisikia hata watu wake wa chama yake kina Joho vile waliongea juzi. Mlisikia vile chama yake Joho vile waliongea juzi. Joho ni mtu kumbafu. Joho ni mtu mshenzi. Joho ni mtu ajielewi. Joho ni mtu amechanganyikiwa. Mtu kwenda kutukana social media, na hiyo ndio ambayo imemweka mahali yako ako CS because of social media. Joho, wewe ni mtu kumbafu. Wewe ni mtu mshenzi sana. Wewe ni mtu umechanganyikiwa, mtu ujielewi, hata kwanza ujielewe.
Order, order, member. Order, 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 shika hii. Please, please, member. If you come in this platform, please walk in front of social media. Don't use any abusive language. Tuheshimiane, my friend. Sawa sawa. Don't use any abusive language kwa any politician. Respect.
Mr. Speaker, I withdraw my words. Mada yangu ya pili, na discuss kwa dakika tu moja, Mr. Speaker. Kwa dakika moja tu. About Gachagua. About Gachagua system kwenda chini wakati wa kesi yake huko ya Senate. Tunajua sisi wote Ruto hapa, Ruto yeye ndio judge, yeye ndio president, yeye ndio advisor, anajiadvise yeye mwenyewe. Kwa hivyo Ruto ndio kila kitu kwa nchi. Na ndio unaona hata IEBC haizi sukuma IEBC iformiwe vile alisukuma mambo ya Gachagua. Na Gachagua ako na right ya kusema zile bilioni zimekuliwa. Tunajua Gachagua ndiye alikuwa anatetea mambo ya wenye walibomolewa. Kwa hivyo Gachagua ako na right ya kuongelelea vile maneno ya nchi inaendeshwa. Yeye ni Mkenya kama ule mwingine yoyote.
Ah.